Mtazamaji, kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Kwa hivi sasa tunaenda moja kwa moja kuwasikiliza maafisa wa shirika la wachapishaji vitabu nchini ambao wanatoa taarifa kuhusu hali ya upatikanaji wa vitabu vya mtaala wa CBC na haswa gredi ya 9. Kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi baada ya kucheleweshwa kuchapishwa rasmi kwa vitabu vya kianda vilivyoidhinishwa kwa gredi ya 9, na kwa hivi sasa tuwasikilize.
Next week on Monday, we can confidently say that all public schools will have CBC textbooks for grade 9. They are quite a number. They cover various learning areas, and we shall mention those learning areas: pre-technical studies, agriculture, English, mathematics, CRE, integrated science, Kiswahili, creative arts, IRE, and social studies. The books are being distributed by more than 10 different publishers, among them Spotlight Publishers, Mountaintop Publishers, Booklist, Hummingbird, East African Educational Publishers, Kenya Literature Bureau, and others. Now, apart from public schools, there are private institutions. These private institutions do not benefit from the free books from government. Only public institutions do. So for these public schools, they are supposed to buy these books from bookshops. And again, as a council of the Kenya Publishers Association, we can confirm that these grade 9 textbooks are available in bookshops. You can see on display, we have a variety of these books. This is just a small illustration of the textbooks that have been published for grade 9. If you go to bookshops, you will find them there. So if one is a parent in a private school, a teacher, learner, or even you as members of the press, if you go to bookshops, you will find these textbooks for grade 9. As a council, we also want to clarify the issue of rationalization of various learning areas. You will recall that in 2022, the government of the Republic of Kenya, through His Excellency the President, appointed a presidential working party on education reforms. This presidential working party was as a result of concerns that had been raised by the public with regard to CBC, and the president asked the party to go out there in all the 47 counties, listening to the views of Kenyans to know whether Kenyans wanted CBC to be retained or whether they wanted it to be completely abolished, or whether they wanted it revised so that it could address the concerns they had. And after completing that exercise, the Presidential Working Party on Education Reforms came with a report that recommended certain changes in CBC. The changes that affected books concerned reduction of certain learning areas in lower primary, upper primary, as well as junior secondary. As such, the Kenya Institute of Curriculum Development, that is a body that is mandated with all matters relating to curriculum for basic education, addressed the following subjects: social studies, life skills, integrated science, health education, pre-technical studies, business studies, computer studies, agriculture and nutrition, home science, visual arts, performing arts, and physical education and sports. The KICD proceeded to do rationalization. And after the rationalization, the KICD developed and released revised curriculum designs to To institutions, to members of the public, as well as to publishers. The Institute further advised publishers to therefore develop and release books as per the rationalized curriculum designs. This gave birth to the following learning areas. Agriculture. Agriculture is a combination of what used to be home science as well as agriculture and nutrition. Social studies, as a result of merging of life skills and social studies. Integrated science, as a result of rationalization of integrated science and health education. Pre-technical studies, as a result of rationalization of computer studies, business studies, and pre-technical studies. Publishers therefore proceeded to develop the books, submitted them to the KICD for evaluation, and the approved books in these areas are currently undergoing corrections by the KICD, after which publishers will proceed to print them in time for schools in late January as well as in February. The ones that will be available towards the end of January are for grades 5 and grade 6, and the ones for grades 7 and 8 will be ready towards the end of February 2025. However, in spite of this rationalization, it doesn't mean that there are no books available. KPA can confirm that there are still sufficient and relevant textbooks in circulation in bookshops, in schools, for all the learning areas. These materials, which were produced before the rationalization process, still meet the needs of learners and teachers in grades 5, 6, 7, and 8 as the country transitions to the updated and rationalized curriculum support materials as per the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reforms. In addition, we as a Council of the Kenya Publishers Association wish to assure the public that KICD has also approved other books. Apart from the textbooks for CBC, there are also books which we call complementary learning materials. There is a wide variety of these learning materials developed by different publishers covering learning areas right from PP1 up to grade 9, and these books are available in bookshops. Lastly, KPA wishes to assure Kenyans that books in all other learning areas that support lifelong learning. Here we are talking about storybooks for children, novellas for young adults, full-length creative works, biographies, autobiographies, among others, are also available. Wide variety in bookshops, in libraries, in schools, in order to support lifelong learning and also encourage a culture of wide reading. Ladies and gentlemen, thank you very much. We welcome any comments that you might have or questions. Asante.
Thank you, Chair. That is from the Chair KPA. So we'll begin with this. We have a question or so we can address to the chairman, and then he can give it to us. Yes, madam.
Good morning. My name is Emily Chebet from Citizen TV. I know you've talked about the reason why some books, because parents were complaining about some lists that they got from schools, but they could not find them. The ones that you're saying that they're being compiled and then it will be ready by February. So the question now is that parents will have to wait before the books are out. And another question is that some private institutions are saying they are not available in all the bookshops. Maybe you can point out whether that is true or not true. Thank you.
Thank you, Madam Chebet. Anybody else with a question, please? Yes, madam.
My name is Elena from Aloha TV and K24. In the past, we've seen parents buy a lot of counterfeit books.
And especially now that they don't, most of them do not know about what books are in stock, what other books are supposed to come in February. What are you doing about it?
Counterfeiting of books, what are you doing about it? Yes, sir.
Na mtazamaji, hao ni maafisa wa baraza la wachapishaji wa vitabu vya elimu humu nchini wakizungumzia utata uliopo kuhusiana na upatikanaji wa vitabu vya mtaala wa CBC, kwa sababu wazazi wengi wamelalamikia kwamba maduka ya kuuza vitabu hayana vitabu vya kuanzia shule za chekechea gredi ya kwanza na hususan hadi gredi ya sita. Kuna upungufu mkubwa, na hata wauzaji wa vitabu wameweza pia kudhibiti ama kukiri kwamba hakuna vitabu. Maafisa wa uchapishaji wa vitabu wameelezea kwamba ndio kuna uhaba, lakini uhaba huo utakuwa umesuluhishwa kufikia mwisho wa mwezi huu wa Januari, lakini ikizingatiwa kwamba wanafunzi tayari wamerejea shuleni, hali itakuwaje? Ndiposa hapa kwenye studio tutakuwa na wageni wataalam wa masuala ya elimu kutuelezea mengi kuhusiana na ni kipi ambacho haswa kinaendelea na suluhu liko wapi, ni nini ambacho kimesababisha huu uhaba wa vitabu, haswa vitabu vya kusoma ambavyo uhaba wake unaendelea kuathiri kuendelezwa ama kusuluhishwa na kufanikishwa kwa mtaala wa CBC. Tutakuwa tunafuatilia mengi, ikiwa Ann Musungu pia yuko anafuatilia taarifa hiyo, atakuwa anatuelezea mengi hapo baadaye. Kwingineko, serikali imehimizwa kufikiria upya mpango wa kuyafunga makazi ya watoto katika nyumba za kibinafsi isije watoto hao wakarudi katika hali duni. Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto imekuwa ikitekeleza marekebisho ya malezi ya watoto tangu mwaka 2022 ili kuruhusu watoto wakuwe katika mazingira yanayozingatia familia ambayo yanachukuliwa kuwa ya manufaa zaidi kwa maendeleo yao ya kijamii na kihisia. Marekebisho hayo yanatarajiwa kutekelezwa ifikapo mwaka 2032 na watoto wanaolelewa kwa sasa katika nyumba za watoto watawekwa katika malezi ya familia katika jamii. Mwanzilishi wa nyumba ya watoto ya Child of Mercy Likoni, Jessica Opisa, alisema nyumba hiyo ilifunga milango yake miaka 15 iliyopita.
But it's a big challenge to us as people who are taking care of the children, because imagine if the institution has been closed down, where will these children go? Some of these children they come from the street. Some of these children were abandoned. Some of these children were sexually defiled. So by the parent, real parent, and now they are here being protected and safeguarded. So the government, if they are closing down, they need to rethink twice about this situation. Because, okay, now they're telling us we have to take the children to the foster care homes. With the economy status at the moment, it's very hard. Who is going to foster a child? The environment here in Likoni, I don't think if someone can be able to take care of the children.
When you visit this children's home, you will find a lot of children inside there being taken care of, being shown love by the caregivers. But you wonder, when the government shut down these children's home, where will these children go? Because most of these children come from vulnerable families, families who broke up. So this child has no anywhere to go. So when the government decides to close these homes, it will cause a large number of street children back in towns and villages, and this will in turn also bring about insecurity issues, because now we'll have a lot of children lying idle in streets. They will be doing a lot of things, bad things. So we are really urging the government to find a way, both the county governments and the national governments, to find a way on how they can incorporate these homes.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi kutoka jamii za wafugaji wameitaka uongozi wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS kufanyiwa mabadiliko baada ya maafisa wake kukosa kufika katika makao makuu ya polisi ya kaunti ya Tana River mjini Hola kwa zoezi la kutambuliwa. Hii ni baada ya maafisa wa KWS kuaminika kumuua mfugaji wa miaka 50 kwa jina Isaac Jarso Delo katika boma lake katika kijiji cha Kone kinachopakana na mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hiyo Sadiq William, maafisa hao wa KWS walitakiwa kujitokeza katika afisi yake ili mashahidi waweze kuwatambua na kufunguliwa mashtaka. Hassan Dukicha ambaye ni kiongozi katika jamii hiyo na pia aliyekuwa mbunge wa Galole amemtaka mkurugenzi mkuu wa KWS kujiuzulu.
According to the DCI, already the investigation is complete. The ballistic report is out. What is remaining is identification parade. That was supposed to be done today, but we have rescheduled it to Thursday at 10:30. So that's the time the identification parade will be conducted. That will now inform us on what the next course of action.
KWS kazi yao ni kuchunga wanyamazingira wote wa pori, lakini kazi ya KWS si kazi ya kuua watu. Leo hii KWS wametugeukia, wamekuwa wanyama kuua watu. Hii maneno si rahisi, na hii maneno imefika mahali mbali sana. Kwa hivyo watu wote wanasema, hata wananchi wanasema, baada ya directive ya rais na KWS wamekataa kufanya hii maneno hapa, mpaka serikali iingilie katikati, ikae ichunguze iko shida gani katika watu wakone na KWS. Na hakika KWS mahali imefika mwisho.
Kwa kumpoteza baba yetu Sheikh mwalimu wa Qur'ani ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana katika familia, kumuua makusudi, tena wakiwa na mama. Mama alikuwa amemshikilia huyu mama, mpaka saa hii akili yake haijatulia, hata chakula kukula imekuwa shida kwake. Tunasema wamekosea kwa Mungu, kwetu sisi pia.
Yetu ni KWS. KWS wametumaliza kiuchumi kwa sababu wanamaliza mifugo yetu na ndege, wanakimbiza mifugo yetu na ndege na kutuvunjia vunjia mifugo na kutupotezea mifugo ambao ni rasilimali yetu ya jamii. Wametupatia idadi kubwa ya watoto mayatima. Watoto zaidi ya 200 sasa ni yatima kwa sababu KWS wameua wazazi wao.
Kwingineko, mtazamaji, utapiamlo sugu na uliokithiri katika kaunti ya Samburu umehusishwa na ukosefu wa usalama, ukame na umaskini ambao umefikia asilimia 21 ambayo iko chini ya viwango vya shirika la afya duniani WHO. Titus Lekai, mshauri wa masuala ya afya na lishe USAID Nawiri, amesema kuwa baada ya miaka miwili ya utafiti wamebaini kuwa kuna haja ya kushughulikia sababu halisi za utapiamlo sugu. Ni kupitia viashiria hivyo ambapo shirika la USAID Nawiri sasa limeanza kuhamasisha jamii kuhusiana na lishe bora.
Reduction of persistent of acute malnutrition in Samburu County to levels below the World Health Organization threshold of 15%. So when we began, the highest, the prevalence of malnutrition were in Samburu County were 21.8%, which is about almost 3 children in every 10 were malnourished in Samburu County. When it comes to another indicator called stunting, which is chronic malnutrition, which is worse than the acute malnutrition, that percent went up to 31%. If you use the Kenya Demographic and Health Surveys, when you look at Smart Surveys, Smart Surveys even say 37%. That is like 4 children in every 10 in Samburu County That are stunted, that are suffering from chronic malnutrition.
Hatujui kukula mzuri, tunanua tu unga nyeupe tu, tunanua mahindi nyeupe na tunaipiga tu hivyo. Unga tunapika porridge na tunakula jioni peke yake, hatukuli mchana. Jioni tena hiyo tunakula porridge ile hakuna nguvu, ama tunapika hiyo mahindi nyeupe bila maragwe na bila mboga yote. Sasa akakuja akatufunza kitu kulima sa mashamba. Tukalima sa hiyo mashamba mzuri, na zamani tulikuwa tunanua mboga kwa town. Tukikuja tukikaranga hiyo mboga tukichemsha na maji, atupei watoto, tunasema atayarisha watoto vile ajui. Lakini wakati Nauri ameleta mafunzo yake, tukajua mzuri, hii ndio maziwa kuliko maziwa.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo mamake mshukiwa mkuu wa mauaji katika eneo la Chemase alifikishwa mahakamani mapema hii leo. Mwanamke huyo aliyekuwa mwakilishi wadi kutoka eneo bunge la Muhoroni kaunti ya Kisumu, Karen Atieno Amuga, anazuiliwa kwa muda kwa madai kuwa mwanawe ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanamume mmoja eneo la Chemase aliyotokea siku chache zilizopita.
Mahakama mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi imeamuru polisi katika eneo hilo kuendelea kuzuia mwanamke mmoja kwa madai ya mauaji tatanishi katika eneo la Chemase ambapo mwanaume mmoja alipatikana ameuawa na viungo vyake vya mwili kunyofolewa. Hakimu mwandamizi katika mahakama ya Kapsabet Kibet Sambo ameamuru pia mshukiwa kufikishwa hospitalini ili achunguzwe kiakili, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa mnamo Januari tarehe 10.
Motion and grant the High O applicant 4 more days to hold the respondent at Kapsabet Police Station for purposes of facilitation and completion of investigations into the subject matter. Additionally, the respondent is hereby accordingly ordered to be escorted to Kapsabet County Referral Hospital for her mental assessment.
Haya yanajiri huku maafisa wa DCI katika kaunti ya Nandi wakiendelea na uchunguzi ili kubaini iwapo kuna biashara za uuzaji viungo vya mwili wa binadamu kutokana na mauaji hayo katika eneo la Chemase.
Mention on 10th January for further orders and for closure of this motion.
Mwanamke huyo aliyekuwa mwakilishi wa wadi maalum Karen Atieno Amuga anazuiliwa kwa madai kuwa mwanawe ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanaume huyo katika eneo la Chemase yaliyotukia siku chache zilizopita. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Nandi.
Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado wamejitokeza na kukashifu vikali mpango wa chanjo kwa mifugo ambao serikali unanuia kutekeleza. Aidha, viongozi hao waliozungumza katika eneo la Kajiado Kusini katika makumbusho ya miaka 10 tangu kifo cha babake gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku walionekana kuelezea serikali ama kuilaumu serikali kwa kile walichokitaja kama ukiukaji wa haki za kimsingi za binadamu.
We want to ask abduction of youth to stop with immediate effect. The only crime those youths have committed, it is expressing what they feel about the governance of this country. And that one is a fundamental right enshrined in the Constitution of Kenya.
Sasa rais amesema atadunga ng'ombe yote ndio tuende tuuze ng'ombe yetu Saudia, tuende tuuze ng'ombe yetu Dubai, na ile ng'ombe ya maziwa inadungwa ndio ifanyike nini? Because you must give a disclosure. Nieleze ng'ombe yangu itadungwa kwa nini, ndio mimi niseme ng'ombe yangu nimekubali idu.
Tunataka tuungane, tushikane kwa pamoja ili tufanyie watu wetu wa Kajiado County kazi. Sisi hatutaki vita na hatutapigana. Your Excellency, we want to deliver the remaining 2 or 3 years remaining to the people of Kajiado County.
Na mtazamaji, sasa turejee tena kwenye baraza la wachapishaji wa vitabu humu nchini ambao wanaendelea kuzungumza kwenye kile kikao ambacho tulikuwa tumekuletea hapo baadaye, wakizungumzia swala la upatikanaji wa vitabu vya mtaala wa CBC. Turejee kule mara moja.
Wiki hii na kufikia Jumatatu ijayo tarehe 13, vitabu hivyo vyote vitakuwa katika mashule yote ya umma grade ya 9. Kuna wanafunzi, walimu na pia wazazi katika yale mashule binafsi ya kibinafsi. Hao hawapokei vitabu kutoka kwa serikali. Wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu hivyo vipo kwenye maduka hayo. Na kama mnavyoona hapa, tuna baadhi ya vitabu vya gredi ya 9 kuthibitisha kwamba vitabu vya gredi ya 9 vipo, tuko navyo sisi wachapishaji na vipo kwenye maduka ya kuuzia vitabu. Mbali na vitabu hivyo vya gredi ya 9, kuna vitabu vinginevyo gredi ya 5, 6, 7 na 8. Hivyo vitabu mtakumbuka kwamba serikali mpya ilipochukua hatamu za uongozi mwaka wa 2022, Rais aliteua tume ambayo inajulikana kama Presidential Working Party on Education Reforms kuweza kushughulikia masuala ambayo yalikuwa yameibuka kutoka kwa Wakenya kuhusu mtaala huu mpya wa umilisi. Wakenya walikuwa na tashwishi kama huu mtaala unafaa ama haufai. Na tume hiyo ikatembea katika counties zote 47 ikipokea maoni ya Wakenya, na Wakenya wakasema kwamba mtaala huu unafaa, lakini unastahili kufanyiwa marekebisho fulani fulani. Marekebisho yaliyohusu masomo yakapendekezwa, na yalipopendekezwa, ile taasisi inayoshughulika na mambo ya mitaala, Kenya Institute of Curriculum Development, ikaibua mitaala mipya katika masomo ambayo yalibadilishwa. Hivyo basi ikabidi vitabu vipya vinavyofuata mabadiliko hayo vifanywe. Vitabu hivyo ndivyo tumewahakikishia kwamba viko katika harakati za mwisho kufanyiwa masahihisho na KICD. Vikishamaliziwa marekebisho hayo na masahihisho, sisi wachapishaji tutavichapisha na viweze kupatikana kwa umma mwishoni mwa mwezi huu na pia mwishoni mwa mwezi wa Februari. Tunawahakikishia pia kwamba sisi kama wachapishaji, mbali na vitabu vya kiada vya umilisi CBC, tuna vitabu vingine vingi: hadithi za watoto, novela, riwaya, tawasifu na vitabu vingine vingi sana ambavyo vinahimiza wanafunzi, walimu na watu wote kwa ujumla wasome, wapende kusoma na waendelee kusoma ili tuweze kukuza mawazo yetu. Tuna vingi sana na vipo kwenye maduka ya vitabu. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi na kusiwe na minong'ono kwamba hakuna vitabu. Vitabu vipo. Asanteni sana.
Asanteni sana. If there's any question?
Very good Kiswahili.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya wachapishaji wa vitabu ambao wametoa hakikisho kwamba wazazi wasikuwe na wasiwasi, walimu wasikuwe na wasiwasi. Kufikia mwishoni mwa wiki ijayo vitabu vitakuwa kwenye maduka ya kuuza vitabu pamoja na shule ambazo hazijapokea vitabu zitakuwa na vitabu. Mtazamaji, inatukamilishia sehemu hii ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Baadaye nitakuwa ninarejea na taarifa zaidi ikiwa pamoja na sehemu yetu ya mahojiano ambapo tutakuwa tunazungumzia swala zima la utata na changamoto ambazo zinashuhudiwa katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na swala hilo la upatikanaji wa vitabu vya CBC. Usiende mbali.
Gear up for success with Naivas. From books to uniforms, we've got everything you need at
Dreaming of shopping online.